Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kumwomba msamaha mwanadada Mange Kimambi na kuonekana kwamba Mange Kimambi kama vile ameukataa ule msamaha ambao ameutoa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Tunaona kwamba siku ya leo Wema Abraham Sepetu sasa anafunguka mazito ambayo yamepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi kujulikana. Kumbe sababu kubwa ambayo imepelekea mwanadada Mange Kimambi kusimama hapo alipo ilikuwa ni yeye mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao kumbe kama vile walikuwa wamesapotiana, japokuwa tuliona siku ya jana mwanadada Wema Abraham Sepetu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bonge moja la caption ambalo alikuwa ametusanua kusema kwamba yeye mpaka kufikia pale ilikuwa ni mwanadada Mange Kimambi bwana. Lakini baada ya kuonesha hiki ambacho amekionesha kama vile kujishusha hivi, mwanadada Mange Kimambi ameonesha kama vile hakujali kile ambacho kinaendelea kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa Wema Abraham Sepetu anaona kwamba sasa atusanue kutueleza kwamba hata yeye kumbe pia alikuwa ni chanzo cha kumfanya mwanadada Mange Kimambi kujulikana bwana, kwa sababu watu wale walikuwa wanasapotiana, kwa maana kwamba walikuwa wanafanya kazi kwa kitu tunaita antagonistically. Ukisema antagonistically kwa maana ya kwamba walikuwa wanategemeana, kwa maana ya kwamba Wema Abraham Sepetu alikuwa anamtegemea mwanadada Mange Kimambi, lakini vile vile Mange Kimambi naye pia alikuwa anamtegemea mwanadada Wema Abraham Sepetu katika swala zima la kumsupport. Kwa hiyo yeye Wema Abraham Sepetu alizungumza tu vile jana katika swala zima la kuomba msamaha kwa mwanadada Mange Kimambi, lakini kujishusha kwake kumeonekana kama vile si kitu kwa mwanadada, hapa anamzungumzia Mange Kimambi. Ndio maana mwanadada Wema Abraham Sepetu sasa siku ya leo anatusanua kueleza kwamba kumbe hata yeye pia alikuwa ni support kubwa sana kwa mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba unaambiwa kipindi cha nyuma Mange Kimambi alikuwa hana kitu, yani apeche ya lolo, kwa maana kwamba alikuwa anakwenda kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu wakiwa na mama yake, anakwenda nyumbani, amefanya kama vile nyumbani kwao hivyo. Kina Wema Abraham Sepetu walikuwa wanasapotiana mambo mbalimbali katika swala zima kupika chakula kwa pamoja na mambo mengi sana ambayo walikuwa wanasapotiana mwanadada Wema Abraham Sepetu na mwanadada Mange Kimambi bwana. Kwa hiyo hiki ambacho alikifanya mwanadada Wema Abraham Sepetu cha kumwomba msamaha mwanadada Mange Kimambi kilionekana kwamba kama vile sasa hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu amepotea hivi kwenye form, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotea kipindi cha nyuma. Ustaa ambao alikuwa nao mwanadada Wema Abraham Sepetu ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba sio kukosa gari mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini vile vile sio kukosa nyumba nzuri mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo ameona kama vile maisha yake yamejaa laana kubwa sana kutokana na hiki ambacho alikuwa nacho mwanadada Wema Abraham Sepetu cha kuona kwamba kama ana laana kutokana na kukosana na baadhi ya watu wake wa karibu ambao wamemfanya kufika pale, ndio aliona kwamba muombe msamaha mwanadada Mange Kimambi, huende ikawa labda kwa mmoja nyingine kile ambacho anatesekea huende kikakaa sawa. Lakini mwanadada Mange Kimambi ameonyesha kwamba kama vile amemkataa hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kusema kwamba amepokea msamaha wake, lakini ule urafiki kama zamani ni ngumu sana kuwa nao kwa sababu yeye anaishi kupitia maisha ya mastaa. Kwa hiyo endapo kama itatokea atakuwa na urafiki na star yoyote hapa nchini kwetu Tanzania, basi huenda maisha yake yasiwe mazuri kutokana na yeye kutegemea maisha ya mastaa katika swala zima la wao wafanye trending, yeye aweze kuchukua zile trending kuziposti kwenye app yake inayojulikana kwa jina la Mange Kimambi app bwana. Kwa hiyo alionyesha kama vile ameuclash hivi msamaha mwanadada Wema Abraham Sepetu kisomi. Kwa hiyo baada hapo tunamwona mwanadada Wema Abraham Sepetu naye pia sasa anaamua kuclash ule msamaha na kuanza kuzungumza mazito juu ya hayo ambayo alikuwa anamfanyia mwanadada Mange Kimambi bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii baina ya wawili hao. Kwa hiyo kumekuwa kama vile kuna vita baridi hivi ambayo inaendelea baina ya mwanadada Wema Abraham Sepetu na mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho kimetokea bwana. Ni jambo ambalo for sure limewasanua baadhi ya watu ambao walikuwa hawafahamu nini ambacho kimetokea baina ya wawili hao bwana. Lakini ukweli ni kwamba yeye mwenyewe mwanadada Wema Abraham Sepetu amefungua kusema kwamba Miss Tanzania mpaka amekuwa mwaka 2006, sababu kubwa ilikuwa ni mwanadada Mange Kimambi. Lakini vile vile Mange Kimambi pia naye amemkutanisha na bwana mkubwa Steven Charles Kanumba ambaye sasa ni marehemu. Lakini vile vile Mange Kimambi pia amemkutanisha na bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye sasa hivi ni big star hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo kiukweli safari ya mwanadada Wema Abraham Sepetu ilikuwa inategemea sana uwepo wa mwanadada Mange Kimambi na hata Ruge Mutahaba pia, kwa sababu wote walikuwa wanasapotiana katika swala zima la kumsupport mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo amekuwa kama vile akirudisha shukrani na kumwomba msamaha mwanadada, hapa namzungumzia Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi bwana ni mtu ambaye maamuzi yake anayoyafanya na ajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ameonyesha kwamba kama vile amemcrush hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini vile vile tunaona mwanadada Mange Kimambi naye pia amefunguka mazito baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kufunguka kusema kwamba anamuomba msamaha, na kitu ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi ni ku stress back maisha ya Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kuwasanua wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kimepelekea au kusababisha yeye kumchukia bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kusema ya kwamba sababu kubwa bwana ilikuwa kumbe Wema Abraham Sepetu bwana ndo alikuwa sababu ambayo amepelekea au kusababisha yeye mwanadada Mange Kimambi kumchukia mazima bwana mkubwa Diamondplatnumz, ambapo nimeposti hapo kwenye story yangu namba 2 kabla ya hii ambayo haijaja, nilishawasanua hapo sababu ambayo imepelekea au kusababisha mwanadada Mange Kimambi kumchukia mwanadada amini bwana mkubwa Diamondplatnumz kisa mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu naye sasa anaamua kuclash ule msamaha ambao alompa mwanadada Mange Kimambi, na hii ni kutokana na kile ambacho kimepoteza na kuweza kwamba kama vile mwanadada Mange Kimambi ameukataa msamaha ambao ameutoa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo Wema Abraham Sepetu ameona kama vile amedhalilishwa hivi na mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana ameona kama mbwai na iwe mbwai tu, ameamua naye kuclash na kusema kwamba mbona hata yeye pia alimsaidia mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo hivi sasa kumekuwa na mjadala unaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kama vita baridi hivi baina ya Mange Kimambi na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, wewe mpenzi wa wangu wa Media, unadhani kwamba hii vita mwanadada Wema Abraham Sepetu na Mange Kimambi unahisi kwamba ni vita kweli au wameitengeneza tu ili kutaka kumpromote mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye hivi sasa amekuwa kimya kwa muda mrefu sana? Na haya yote ambayo yanafunguka kutoleana siri baina ya mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Wema Abraham Sepetu, nadhani kwamba haya mambo ni ya kweli au kumekuwa ni trending tu ili kutengenezeana mazingira wafike sehemu fulani, kwa sababu sasa hivi Tanzania yetu bana, wasanii wamekuwa wanaendeshwa kwa kiki sana mpaka kuweza kufika maeneo fulani. Wameona kiki ndio sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo kitu ambacho naomba ni kudrop your comment hapo chini utuambie kwamba hii ni kiki au ni kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu alisaidiwa kwa ukubwa sana na mwanadada Mange Kimambi. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.